Ni kanuni kabisa kwamba ili kitu kije lazima kuna kitu kife ili kingine kije. Lazima kuna mateso ya usike, mateso ya uuaji kabisa ya usike ili kuna kitu kije. Naanza mfano kwa watoto kuzaliwa. Ili mwanamke azae mtoto, wanawake wengi wakienda kuna wanasema mimi sirudi tena. Yaani wewe jione tu hivyo hivyo, jichekelee hivyo hivyo, kamuulize mama yako mateso aliyoyapata ili wewe uje uzima wa mtoto unaoona leo mpaka umekuwa hivyo. Kuna mwanamke mmoja, wengine mpaka walikufa moja kwa moja, wengine walizimia, wengine walitoa vitu ambavyo havitakiwi kusemwa, ndipo mtoto akaja. Wengine walichanwa, ndo mtoto akazaliwa. Hivi unapata kitu hapo? Ili mtoto aje, yule mtoto alikuwa ndani ya tumbo. Sasa ule uzima unatakiwa utoke nje, ili uzima uje ujizihirishe. Kuna mtu akateseka, ndo kitu hicho kizaliwa, akapata uchungu. Uchungu ndo msalaba sasa, ndo mateso. Akapata uchungu mwanamke, akateseka hospitali, pushi, fanya hivi, ikishindikana wanamchana na manyembe, wanafanya nini, ndo mtoto anatokea. Ili uzima uje, kuna mtu aliteseka, kuna kitu kilikufa, kuna sehemu za uzazi ziliuliwa ili jambo fulani liweze kuja.